Tukachukua mazaga hapa.
Ah, break ya leo mbaya vibaya, yani hapa unavyoona na mfukoni sina hata mia. Blaza mwenyewe ndo kashachanganyikiwa vile Machila kamloga sijui blaza. Hata hela sasa hivi asahau kuniipa ndugu yangu.
Hivi mwanangu, tumeingia pale kijiweni tumewakosa 47 tujaenda nao pale. Vipi sasa hatima Machila?
Tima Machila, Manyota gang, wakina zombi siku imemtafuta Machila.
Eh mwanangu. Eh. Eh.
Machila tukizidi kwenye kona nao wameingia wamekangua upanga. Shee!
Eh.
Wamemkimbiza wewe mpaka yani michilizi ya mikojo tunaonekana kwenye barabara.
Kweli mwanetu?
Eh, sema ndio hivyo hajamkamata, sijajua Machila aliingia chochoro gani.
Hajajamba jamba kweli?
Kajamba mimi nilisikia japokuwa nipo zangu huko mbali.
Sema mshikaji mwenyewe mlaini laini kweli atakuwa kajamba jamba yule mwanangu.
Lazima ndugu yangu. Yule bado anamtafuta.
Ila da mwanangu, mimi sielewi hatima blaza Manyota na mke wake.
Sasa hapo kwenye hatima ndugu yangu mwenyewe hata sijajua sasa. Baza mwenyewe ashindwa hata kumwambia mke wake, ana kaza kikimya tu. Ana kazi yani ya kufikiria tu, mwisho siku blaza yangu awe chizi sasa. Kisa wife tu.
Ila blaza ninavyomuona mwanetu, yule atachanganyikiwa, atarukwa akili mwanangu.
Sema Meji naye kazingua Meji.
Anaweza kajinyonga blaza mwanetu. Tunaweza tukamkosa blaza mwanangu.
Hayo yote kataka Machila ndugu yangu. Blaza alipondokaga bwana. Machila sana kaa kwa blaza pale analishwa tu na blaza.
Mm.
Siku hiyo wife katoka zake kuoga huko ingia ndani, Machila saa ngapi akaanza kushoboka. Na wife naye wa blaza hapo mlaini chizi chizi ndio kama hivyo.
Ila mwanetu Machila kazingua sana mwanangu.
Yule inabidi atafute akutwe, japokuwa akapokonyoka mara kwanza, hii mara pili akipokonyoka usiku.
Ila mwanetu si wenyewe tunaingia si wenyewe sasa si wenyewe tutamkamata sasa, si wenyewe tumaki tunamkanyaga.
Yaani tukiingia sisi maana ndio utasikia siku ya kufanyani makaburi yote uchimbo.
Yaani unajua mwanangu tunaweza tukampoteza blaza, fa blaza anatusaidia mambo mengi sana mwanetu juu.
Kweli mwanangu. Mimi yani mwenyewe mpaka hata sielewi hapa muda mwingine
Yaani tukimpoteza blaza mwanetu, yaani kama tumempoteza mama hivi mwanangu. Yaani wewe kama mama yani mwanetu yani. Wewe tunaelewa maisha ya kweli?
kweli. Kweli.
Mwanangu, huu muda wa Kiswahili mwanangu.
Afu mpaka sasa hivi hajaja kuchukua vidaftari vyake viona. Sasa tuondoke tuanze tu class bwana, tuache tu vifuko vyake hapo.
Ehe, mviache vidaftari vyangu. Hebu nipie mie.
Shika vidaftari vyako hivyo.
Usitupe madaftari yangu, vidaftari vyako ndo vyangu sasa. Ndio maana vikakako kagongewa.
Afu
Afu wewe nini kwani uongo? Niangalie kwani. Eti oh, kaka yetu tumemletea tumeenda kuchukua masela, wamkimbize Machila, sijui nini. Utaleta masela, utaleta madefender. Ila kakako ni chali kishenzi. Mwanamke yule ampendi. Cha kufanya pale amwache. Umeona? Machila ni handsome boy. You know? Utamfananisha na kaka yako. Kuta kucha kwenye studio anafanya kazi ambazo yeye haziwezi. Ana usanii gani? Ana ustaa gani yule?
mimi nakupiga na mtofa, acha dharau.
Mpija na tofa nini wewe kaka?
Blaza, wewe blaza yangu kafikaje kwani? Kwani wewe umejuaje kwani?
Kagongewa. Machila kaichapa sana.
Wewe umejuaje kwani?
He? Mtaani mambo yote yanajulikana. He? Nani ajui? Nani ajui? Mtaani kila kitu kinajulikana. Cha kwanza mtaani sio siri. Kila mtu anajua. Upo. Kaka yako kafanyaje? Kagongewa. Cha pili, nimekaa zangu hapo nyuma na wasikia wenyewe mwababaja. Tumeita masela, Fiodolido Mido, nasikia kila kitu. Ila mimi niwaambie, Machila kwa mke wa kaka yako kafika. Kafa kaoza. Upo. Na mke wa kaka yako kwa Machila kafika, kafa kaoza. Kakako ana nini yule?
Wewe acha dharau.
Ana nini?
Wewe unamzungumzaje blaza kama hivyo?
Ana nini kumzidi Machila? Ana nini? Machila ni handsome boy, you know?
Kwa mtoto
Swala hilo hata unalijua kuwa Machila ni handsome.
wewe acha uchoko, ona ongeje uchoko wako hapa.
Uchoko nini? Subiri zangu darasani kwani.
Kwa sisi tumekaa na tunaongea uchoko.
Toka uchoko nini? Aya, wewe anakuhusu.
Kanyaga hapa. Wewe kanyaga dogo.
Machila kaka yako anakuhusu?
Otembea choko nini wewe?
Hapo unanitia hasira wewe.
Anakuhusu.
Wewe unanitia hasira, sitaki kuniambia nusu, wewe unamwambiaje blaza yangu kama hivyo? Wewe unanichukuliaje?
Aya, Manyota kaka yake.
Alafu dogo.
Manyota kaka yake, naongea na familia ya kina Manyota, siongei na wewe.
Wewe tunaona tumekaa kaa tunacheka cheka tu shule hapa tukudi mtaani sha tukutani hivyo.
Wewe mozenza wewe.
Toka hapo.
Niangalie sura yake, toka.
Wewe piga tofa yule.
Unalijua toka, toka hapa.
Wewe.
Ningenipata kwa mwalimu ungeenda. Check sura yake.
Toka hapa. Mwalimu mwalimu.
Oh. Oh. Toka hapa.
Deni la familia limeniponza.
Familia.
Vipi geng?
Mimi nimekuja hapa mwanangu, kuna jambo hili.
Moja.
Mwanangu, mimi nimejitoa kule, nataka nijiunge kwenye geng yako mwanangu.
Ah, unataka kuja kujoin kwenye genge yetu
Nataka nije kujiunga kwenye geng yenu mwanangu.
wa Katalunya, si ndio?
Ya.
Kwani wale jamaa walizingua kitu gani wale?
Unajua nini shida? Shida kubwa sana ni hela. Juzi kati hapo mwanangu tulikuwa tuna show.
Eh.
Tumeenda huko tumefanya yetu, tumepata hela.
Ndio.
Ile hela imepitia kwangu mimi.
Eh.
Si umenielewa?
Eh.
Nikabidi nigawe kati kwa kati kwa kati.
Je, basi.
Ha.
Mm.
Mwanangu, kilichonitokea mwanangu, mimi nusu ya kufa.
Eh. Kwa nini?
Washikaji wamenisikia mapanga wananifukuza mpela mpela.
Ah, nilisikia hapo kweli juzi kati hapa.
Sasa mwanangu,
Nikasema, je, Manyota gang mna shida gani nyie?
mwanangu, wale jamaa mimi nimeshindwa kuwaelewa.
Eh? Da.
Yaani kazi au ukiangalia mimi mwenyewe kwanza kazi zangu mwenyewe kazi zangu nazijua. Jamaa namtolea vitu.
Mimi
Namtengenezea kazi nzuri sana mshikaji.
najua hilo, naona hilo.
Muda mwingi sana anapata hela mwanangu, wao wanakula. Sasa mimi hii kazi nakuwa mwenyewe nishike hela nzuri. Sasa uzuri wake hela kapitia kwangu mwanangu. Kweli kwa shughuli sio pevu mwanangu. Mimi nimeponea hivi babu.
Da, nilisikia issue ya mapanga ile, nilisikia hiyo. Umeelewa?
Sasa hilo swala mimi nimelichoka mwanangu, nataka nije kujiunge kwenye game yenu.
Eh. Eh. Ah, shida kitu kimoja. Unataka kuja kujiunga kwenye gang, uko serious kweli kuja kujiunga na gang?
Mwanangu mimi sichekeshi.
Umeelewa? Wewe si unajua nyote watu wa Katalunya gaigai wale.
Mimi mwanangu sichekeshi.
Umeelewa? Kwa sababu kile cha usnitch usije ukawa unakuja huku unakuja kutuchola alafu unaenda kuchukua tena inform za huku unaenda kuwapelekea tena kina kuu yako ulipotoka zamani.
Mwanangu
Umeelewa? Wa Katalunya wewe unajua mwenyewe.
kutoka kitambo nipo kule nachukua mada zangu za kule nawaletea huku. Mimi nilikuwa sio fala au sio chizi. Sio unanielewa? Mbona muda mwingi tupo pamoja?
Ah, ni kweli. Hapa nimekuelewa.
Sasa mimi nitafanya kitu ambacho cha kichizi hicho ambacho kutokujielewa.
Hapa nimekuelewa. Nimekuelewa hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu mimi nataka tujiunge huku tufanye kazi.
Hapa nimekuelewa, haina shida. Sasa umeelewa? Kwa sababu mimi ndo kiongozi wa Katalunya gang.
Ndio maana hata mimi nimekupata wewe.
Sasa mimi hapa nadhani hapa ngoja by kesho, by tomorrow mimi nafanya mapekeche, nitakuchukua wewe na kupeleka kwa ikulu, nadhani nitakujoin kwa familia. Tutakuwa familia moja.
Au si?
Ila inabidi tuwe nini? Tuwe kweli tufanye kazi kweli ili tu wale jamaa wale tuwafanye tuwachape kweli.
Yaani sio tuwe hii sio tuwe kimoja tu. Tuwe wamoja.
Yaani tuwachape kweli wale wana. Yaani wakome kwa sababu wao una siri zao nyingi, una vitu vyao vingi ambavyo wao vitu havijui, si vya kwao tunafanya tunavijua.
Tunavijua.
Kwa hiyo ni rahisi wale kuachana. Umeelewa familia? Hiyo one love, eneo ndoa shaka kuhusu hilo.
Mimi mwanangu. Sasa sikia mwanangu.
Mm.
Mimi hapa nimepitia kwanza mara moja hapa.
Mm. Mm.
Nimezungwana kidogo na shemeji yako hapo kidogo. Sijui sio wenyewe watoto wa mtaani, sisi watoto kana mademu nyumbani.
Ndio.
Nimezungwana naye sehemu pale nilikuwa napumzika.
Eh.
Ngoja kwanza nimembebea kwanza hela ya ngogo kwanza.
Eh.
Nikamdanganya danganya alafu na sisi tutaonana.
Ah, basi poa poa, mimi nipo hapa nimepoa.
Baridi baridi.
Poa, amani usijali. Kesho mapema hii nini?
Sio?
Eh. Ah, poa poa.